Tuko na katiba. Katiba hii ililetwa, sheria hizi zote ililetwa kwa wale ambao wanafunja sheria, kisha ukabiliwe na sheria, sio kutekwa nyara na majangili, kisha au majangili wanatoweka nawe hujulikani uko wapi, wakula, walalaje, wataka kujua. Hiyo ni makosa ya katiba ambayo nataka kuomba Mheshimiwa Rais William Ruto ya kwamba hebu jitokeza, weka nchi katika kwenye njia mwafaka. Hatutaruhusu nchi yetu ya Kenya ikuwe ni nchi ambayo sasa wananchi wanachinjwa kama ng'ombe. Hatutaruhusu ya kwamba ukivunja sheria sasa we ni mtu ambao unapotea. Tuko na sheria, kwani tumejenga mahakama? Sasa kama hakuna haja ya mahakama, situvunje mahakama na wale majaji zote wapelekwe nyumbani ili tusikuwe na idara ya mahakama, kwa sababu mahakama ni kama bure Kenya, chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nakubali ya kwamba ule mwanadada alidhalilisha ofisi yako, nakubali 100% nakubali, lakini sheria ipo, ichukuliwa au apelekwe kwenye mahakama, mahakama achukue sheria mkononi, afungwe kama amevunja sheria. Lakini hatuwezi kuwa ya kwamba mtu akivunja sheria sasa huyu mtu anapotea. Tukuwe tuna nidhamu kama wananchi, tukuwe tuna nidhamu kama serikali ya kwamba mjukuu akivunja sheria, mjukuu akamatwe, apelekwe kwenye mahakama. Mahakama ama jaji ndiye aamue ya kwamba mjukuu ulivunja sheria na kifungo ni haya, ama fine tunakupiga fine hii pesa ulipwe, ama ukishindwa kulipo ukule maragwe kwenye gereza hadi siku ambayo utamaliza kifungo yako. But hatutaruhusu sasa serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto watu washikwe tu kiolela kiolela, watu watekwe nyara kiolela kiolela, kisha tukuje useme sasa Ruto yupo na bado Mheshimiwa Rais ana ile cha mbaya ambayo ya kera wananchi ya kwamba Mheshimiwa Rais, wakati tunalalamika, Mheshimiwa Rais anakuja anatuambia hizo ni porojo. Mheshimiwa Rais, wewe umejuaje ni porojo? Wewe ni rais umekaa huko juu, utajuaje ni porojo? Mimi ndio mwananchi nakaa hapa chini. Mheshimiwa Rais, unajua kuna watu wanakufa Eastland ambao wanauliwa. Mheshimiwa Rais, umejua ya kwamba kuna Wakenya wengi ambao wamepotea? Utajuaje mimi nisiposema? Utajuaje nisipoongea? Mheshimiwa Rais William Ruto, ulipokuwa unatafuta kiti cha urais, ulituahidi kama wanapiga kura, ulituahidi kama Wakenya kwamba hautaruhusu Mkenya yoyote kutekwa nyara na watu ambao wako serikali. Uliahidi Wakenya kwamba hautaruhusu utekaji nyara chini ya uongozi wako. Ulituahidi kama rais ukichaguliwa, hautaruhusu wale ambao wanateka nyara wananchi kisha wanapatikana wameuliwa. Mheshimiwa Rais William Ruto, swala ambalo nauliza kama kiongozi wa taifa letu ya Kenya, Commander in Chief, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Mheshimiwa Rais, hebu jiweke katika kwenye kiatu ya kwamba mwanao ametokana mjukuu kisha amepotea hivyo. Mheshimiwa Rais, wote sisi ni Wakenya, wote sisi ni wananchi na wote sisi tuwafanya makosa. Mimi naomba tu kama Aoko alifanya makosa apelekwe kwenye mahakama. Tuache kudanganya ya kwamba sasa hajulikani mahala Aoko. Tunajua alikosea hata Mheshimiwa Raila Odinga heshima. But hatuwezi kuwa ya kwamba mtu akikosea heshima sasa anapotea. Tuko na sheria na katiba. Sasa kwa nini tunakaa na katiba? Si tuvunje katiba na tuvunje mahakama na tuvunje hizo building zote za mahakama ili sisi wote tuendeshwe inji na njia yenye haina sheria, kuliko tukuwe na katiba yenye haifanyi kazi, katiba ambayo inaongoza na viongozi, katiba ambayo ikifika kwa mwananchi, katiba hii haina mamlaka, lakini ikifika kwa viongozi, hiyo katiba iko na mamlaka, inakinga viongozi. Lakini ikikuja kwa mlala nyasi kama mkula nyasi kama mimi, ati sasa hatuna katiba. Nataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, Mheshimiwa Rais, wewe ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. But hii ulka ambao watu wanachukuliwa kila mara kila mara inapotea. Leo hii nimepokea simu zaidi 10 kutoka kwa wananchi, wananiambia mjukuu, zungumzie mambo ya hii wananchi kutekwa nyara. Kuna watu wengi wametekwa nyara, kuna vijana wengi wametekwa nyara. Mheshimiwa Rais William Ruto, tunakuomba kitu moja, afadhali usitufanyie maendeleo, lakini utupee ulinzi. Afadhali utunyime karo ya shule, lakini utunyime uhai. Mheshimiwa William Ruto, afadhali serikali lako haitunyime dawa katika kwenye hospitali, lakini utunyime tu haki zetu kama wananchi, ili sisi wote tusimame kidete. Mheshimiwa Rais William Ruto, mahali imefika, hatutakubali wala hatutaruhusu. Mheshimiwa Rais, sisi wote ni walipa ushuru, sisi wote ni watoto wako, sisi wote ni wananchi wako. Ijalishi nilikupigia, ijalishi ninakupinga, ijalishi ninakusupport. Mheshimiwa Rais William Ruto, tafadhali kwa heshima yale ya juu katika kwenye ofisi yako, wapa Wakenya ulinzi.
Hatutaki kuona ndugu zetu, madada zetu, baba zetu, mama zetu, sangazi zetu wakiuliwa kionyama. Mheshimiwa Rais, hatukuchagua serikali lako tuchinjwe kama mbuzi. Hatukuchagua serikali lako Mheshimiwa Rais, Wakenya wapotee. Mheshimiwa William Ruto, haukuchaguliwa ili madada zetu na mandugu zetu watekwe nyara na kimabavu na watu wasujui. Cha ajabu tunasikia fununu ya kwamba kuna watu kutoka Kongo, kuna watu kutoka Uganda, tuna fununu kuna watu kutoka Burundi, watu ambao tunawasaidia, watu wa Burundi ambao kwao wameshindwa kujiendeleza, sasa wanakuja Kenya kumaliza madada zetu na mandugu zetu. Hatutakubali Mheshimiwa Rais William Ruto. Tunakuomba kama rais wa Jamhuri ya Kenya, tunakuomba kama Commander in Chief ya kwamba shughulikie hii mambo ya kuteka Wakenya nyara. Tumechoka na mambo ya hulka hii. Hii hulka ilikuwa wakati wa Moi. Kwa nini hii hulka imekuja wakati wako Mheshimiwa Rais? Na wewe mwenyewe ulituambia kwamba hautaruhusu. Tumeona karibu waafisa, karibu walinda usalama kama 10 wakati uliochaguliwa ukakula kiapo, baada ya mwezi 3 tumeona watu wengi wakiandamwa wakipelekwa kwenye mahakama. Wewe mwenyewe ukisema kwamba wao ndio walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanaua Wakenya. Wewe mwenyewe kama rais, wale viongozi ambao ulikuwa unasema wao ndio walikuwa wanaongoza kuua wananchi, ambao ulikuwa unasema kwamba wako katika kwenye idara wa DCI, ulikuja ukawanika majina zao zote ikajulikana, ukapeleka kwenye mahakama, mahakama akachukua sheria. Ndivyo tunataka Mheshimiwa Rais, kama jinsi ulivyo deal na wale ulikuwa unasema wanaua wananchi, pia jitokeza utuambie katika kwenye uwezo wako kama rais wa Jamhuri ya Kenya, taarifa zote mbaya na nzuri zote ambayo inapangwa unakuko nayo, unapewa na NIS, idara ya ujasusi. Tunakuuliza Mheshimiwa Rais William Ruto, hawa wote ambao wanatekwa nyara, anatekwa nyara na nani? Mheshimiwa Rais William Ruto, hawa ambao wanauliwa, wanauliwa na nani? Wewe ndio baba ya Kenya, lazima tukuulize maswali. Sisi ni watoto wako. Ijalishi tunakupinga, ijalishi tunakuunga mkono. Tunakuuliza kama kiongozi wa taifa ya kwamba hawa kina dada, hawa mandugu zetu, hawa mababa zetu ambao wanapotea kiholela holela, ni nani huwa wanapotea na hawa mandugu zetu? Nani huwa wanapotea na hawa madada zetu? Hatutaruhusu mambo ya unyama, mambo ya mauaji, mambo ya utekaji nyara kama huyu mwanadada Aoko. Aoko ndiye alifanya makosa, mimi nakubali ya kwamba alikudhalilisha, lakini angekamatwa na pelekwe kwenye mahakama ili mahakama achukue sheria mkononi mwake, ila afungwe, kuliko tukuwe na timu ya ugaidi ya kuteka watu nyara, kuliko kuwe na watu wanateka Wakenya nyara, kisha ukitekwa nyara unapatikana umepoteza maisha yao. Kwani mahakama kazi yake ni nini? Pili, gereza ambayo tumejenga ni kazi gani? Hizi gereza zote ambayo imejengwa hapa Kenya inafanya nini? Tuko na Shimo la Tewa haijaja. Tuko na Lang'ata Women Prison haijaja. Tuko na Kodiaga haijaja. Tuko na Manyani haijaja. Tuko na Kapenguria haijaja. Bwana, lazima tuweke mambo sawa. Mheshimiwa Rais William Ruto, hatutakubali Wakenya wadogo na wakubwa wapoteze maisha yao kwa sababu serikali lako ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba tu kama kijana, kama kijana wako. Nakuomba kama kijana wako Mheshimiwa Rais, afadhali utunyime barabara lakini wapa Wakenya ulinzi. Afadhali utunyime stima lakini wape ulinzi, kwa sababu kuna yule kiongozi atachaguliwa atatupa stima kama tuko hai, kuliko utunyime stima, utunyime uhai, utunyime freedom. Mheshimiwa Rais, tunakuomba tu uongozi wako. Maybe wewe hujui, lakini kuna watu ambao kwa serikali lako ambao wanafanya haya. Mheshimiwa Rais, tunataka kuona huyu mwanadada Aoko amewachiliwa, amepelekwa kwenye mahakama ili mahakama ichukue sheria ili afungwe, na kama hana hatia pia aachiliwe. Peleka huyu mwanadada, toa onyo, na tunakuomba PS Omollo. Omollo, hii mambo ya serikali yenu hatutakubali. Mheshimiwa Omollo, tunakuheshimu kama kijana wetu, tunakuheshimu PS Omollo, lakini usipoingilia mambo ya Aoko na wale wengine ambao wameuliwa na wale ambao wametekwa nyara, hatutakubali mheshimiwa. Tunakuomba Permanent Secretary PS Omollo, daktari, zungumuza kwa mambo hii ya mambo ya kutekwa nyara. Mambo ya imezidi, serikali yenu imezidi sana kuteka watu nyara. Tunakuomba Mheshimiwa Omollo kama PS, zungumuza kwa nini hawa watu wanatekwa nyara na wakina nani wanateka hawa watu nyara, kwa sababu huwezi kuniambia sasa leo mjukuu amepotea aje, ataanza kupotea aje? Ni nani amepotea? Nani ametoweka na mjukuu? Ni nani? Ni nani ametoweka na Aoko? Nani alikuwa ametoweka na wale mwanadada tumeona wameuliwa? Tunataka responsibility kwa serikali. Serikali watuambia kwamba sisi kama serikali tuko na responsibility wa kuwalinda Wakenya.
Sisi tuko na responsibility. Ukivunja sheria tunakupeleka kwenye mahakama, kisha sheria ichukue mkondo ya kukufunga ama kukuacha huru. Lakini hatutakuwa na nchi tangu Ruto achaguliwe, sasa Wakenya wanapotea tu kiholela. Wakenya lazima tusimame kushutumu mambo ya kuteka Wakenya nyara. Tusiposimama kama Wakenya, serikali hii ya Kenya Kwanza inaenda kupoteza maisha ya vijana wengi, inaenda kupoteza maisha ya wasichana wengi, inaenda kupoteza maisha ya Wakenya wengi, kwa sababu Wakenya wanapotea. Jioni ukisikia news amepatikana ameuliwa, unapata ya kwamba amenyofolewa. Angalia kama ule alikuwa anafanya procurement kwa nini? Eh? Au ule jamaa amekufa tu hivyo. Alafu mjinga ambaye anamuua anakuja hapa Nairobi kujificha. Na hizo ni vitu ambazo serikali inafaa kujua. Mimi naomba serikali, hii mambo ya katiba tu, sometimes turekebishe katiba. Ukiua mtu, wewe pia unyongwe. Wacha kusema kwamba unafungwa kwa gereza hadi ukufe. Wewe pia unyongwe ndio usikie uchungu. Lazima turudishe sheria ya kunyonga watu hapa Kenya. Kisha mtu yeyote ambaye ananyonga mtu, yeye pia anyongwe. Hata kama mimi nimehusika kunyonga mtu, mjukuu pia anyongwe. Ndio ikuwe funzo kwa wengine. Lazima turudishe sheria ya kunyonga watu jinsi Moi alikuwa nayo. Watu wanyongwe. Iwekwe kwa katiba. Ili mimi nikihusika na kunyonga mtu, mimi pia ninyongwe, nikufe. Nisije nikafungwa ya kwa sababu ya kuadai ya kwamba sheria tumetoa. Kwa nini mtu anaua mtu, then tunasema kwamba katiba letu ati inasema hakuna kunyonga mtu? Hawa watu ambao wananyonga Wakenya tunataka kujua ni nani wanatuma kuwanyonga Wakenya. Hawa watu wanateka Wakenya nyara, tunataka kujua ni nani huwa anatuma kuteka Wakenya nyara. Hatutakubali nchi ambao watu wanatekwa nyara kisha wanapatikana wameuliwa. Na serikali lipo, serikali waongei. Serikali wamefunga macho, hatutaki kujua kina nani wanateka wadada Lissu nyara, kina nani anaua Wakenya. Kwani serikali inataka kusema wajui? Na serikali tunaambia serikali mkono mrefu. Tunataka kujua urefu ya serikali ya William Ruto, watuambie ni nani ameteka Wakenya nyara na ni kwa nini wanateka hao vijana nyara na ni kwa nini wanauliwa Wakenya kama ng'ombe. Hatutaishi kwa nchi sasa, tuna freedom. Wakenya wanauliwa tu kama ng'ombe. Hatuwezi kubali. William Ruto lazima abebe msalaba ya kulinda Wakenya. William Ruto kama rais lazima abebe msalaba ya kutulinda sisi Wakenya, si msalaba ya Wakenya wa kupotea, si msalaba wa Kenya wa kuuliwa. Tuambie Mheshimiwa Rais William Ruto, tunataka ulinzi ya kutosha. Kenya imekuwa mahali pabaya. Enda Kisumu. Sasa Kisumu ikaliki. Ziko hadi regional commander ya Kisumu hataki kuchukua simu. Sasa ni nani anaongoza? Anaongoza ng'ombe. Regional commander anapigiwa simu na wanahabari achukui simu ya wanahabari. Lakini Kisumu ni kubaya. Imekuwa terrorist. Na serikali ipo. Kwa nini isiwekwe lockdown? PS Omollo anajua. Kama wewe PS Omollo, si upige simu iwekwe lockdown Kisumu, ili mambo ya terrorist ambayo inafanyika Kisumu ishe. Kisumu kuna watu zaidi ya watu 10 imeuliwa na kunyongwa. Na hizo ndio tunaona hapa Nairobi. Na hizo ndio tunaona sehemu zingine. Na hizo ndio tumeona kule Northeastern. Watu wakitekwa nyara kiojinga jinga. Juzi tu ndugu zetu hapa wa Somalia wamefanya maandamano kwa sababu dada zao imenyongwa. Ametekwa nyara, hajulikani ako wapi. Kifo. Then tunakuja kupiga makofi, tunapigia Mheshimiwa William Ruto makofi. For what? Makofi yenye haiwezi kutulinda. Hatuna chakula, hatuna pesa ya elimu, hatuna dawa, hatuna ulinzi. Ni nini sasa tunapata? Barabara hazijengwi. So ni faida gani tunapata kwa serikali? Lazima tuombe Mheshimiwa Rais William Ruto. Tunaomba ulinzi wa Wakenya mahali pote walipo, linda Wakenya kama kiongozi wetu, chukua jukumu ya kutulinda Mheshimiwa Rais, chukua jukumu ya kuweka Wakenya wakuwe sawa. Kama kuna yule mtu ambaye amevunja sheria, Mheshimiwa Rais, huyu mtu apelekwe mahakama, kisha sheria ichukue mkono kwenye mahakama. Hatutaki kuona mauaji, kwa sababu huyu mtu atatumika kuua watu. Akimaliza kuua Wakenya, atakuja kuua yule ambaye anamtuma. Hiyo ndio kweli ya mambo. Hiyo ndio kweli ya mambo. So hatutaki mambo turudi wakati wa Biwott. Akina Biwott ndio tulikuwa naona serikali ya Moi, watu walikuwa wanaua watu. Akina Biwott walikuwa wanashutumiwa kuua watu. So tunaomba bwana, wale ambao wako na damu ya kuua Wakenya, ichukuliwe sheria mkononi mwao ili wafungwe. Na kama wako na njaa ya kuua watu, wapelekwe Somalia, ambao waende walete usalama. Wapelekwe Israel, pale kuna Hamas na Wanaisrael, waende walete usalama. Pili, wapelekwe Haiti, waende walete usalama kule Haiti. Kule ndio inatakana watu ambao wanasumbua watu wa deal na watu. So sisi hapa Kenya hatuna migogoro ya kisiasa, hatuna migogoro ya kabila, hatuna migogoro ambayo tuna wengine wanataka kuua wengine. Tunataka ulinzi kutoka kwa Mheshimiwa Rais huyu. Tunataka huyu mwanadada Aoko apelekwe kwenye mahakama. Mambo ambayo yanakuja kufichwa, hiyo hatutaki. Tunaishi nchi ambayo iko na katiba, tunaishi nchi ambayo iko na uhuru ya kujieleza, tunaishi Nchi ambayo iko na demokrasi, katiba ziko wazi, nasema kwamba ukivunja unapelekwa kwenye mahakama uchukuliwe sheria mkononi mwako. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Asanteni sana, kijana Uhuru Kenyatta.